33 37. Yes.
Imekaa vizuri ama imekaa poa?
Imekaa vizuri, imekaa vizuri, imekaa poa, imekaa yente.
Okay.
Imekaa mitano tena. Sawa, vyote vyo.
Upiga mwingi.
Yeah.
Nimeona Lema ameandika, God bless Lema.
Yes, yeah.
Kaandika maneno mengi huko X.
Okay.
Kasema haya sawa. Sisi ni akina nani?
Jana tulizungumza kuhusiana na yule kijana aliyechoma picha ya rais.
Ndio.
Lakini mimi nikaa natamani nijue sana. Sasa naona pia na Mwananchi pia wanasema mvutano wa kisheria, tuhuma za kuchoma picha ya rais. Tamani sana nijue sheria zinasema nini kwa kweli kwenye tukio ambalo alifanya yule kijana.
Nimeona kama mtu ameandika, pengine nijaribu kutafuta sikuona nitaandika wapi, lakini kuna mtu aliandika kwa mujibu wa kifungu cha 39 namba 2 cha kanuni ya adhabu kwa maana ya Penal Code, mtu yeyote aliye ndani ya Tanzania ambaye anajenga nia kusababisha au kushauri kifo, kumlemaza, kumjeruhi, kufungwa au kumzuia au kwenye mabano kumtishia rais, atakuwa ametenda kosa la uhaini.
Yeah. Yes. Yes, okay. Yeah. Yeah. Ah, kwa sababu haini.
Sasa kijana mchoma picha ya Rais Samia 100% ni mhaini kwa kumtishia maisha, yani kifo kwenye mabano.
Yeah.
Tafsiri yake amechoma picha kwa sababu hakuwa naye karibu. Kama angekuwa naye karibu angemuua kabisa.
Yeah.
Hivyo adhabu yake inaweza kuwa kunyongwa au kifungo cha maisha,
Ah, ndio sheria zinasema hivyo.
kwa mujibu wa hili andiko ambalo nimekutana nalo kwenye ukurasa wa X.
Yeah, okay. Sawa, kwa sasa ndo mvutano wa kisheria. Maana yake sasa inawezekana kumbe kuna maeneo mengine ya kisheria pia tukayaangalia.
Ndio.
Kama anaweza kuwa na nafasi ya kumlinda huyo kijana na sanaa yake ambayo anaifanya. Sasa je, kijana alijiamini nini sijui kijana?
Sasa kuna
Sasa kwa na mnifuate huko wapi kijijini kwao kule wapi?
mtokea au wapi?
Mtokela.
Sasa
Mnifuate kule.
Ahazi aliandika status kwenye status yake.
Yes, okay, akasema.
Anasema ogopa sana mtu ambaye amechoka kuonewa.
Yeah.
Ndio aliandika hivyo.
Ukichoka kuona, ukichoka kuishi, ukichoka woga, yes, yeah.
Yaani ukichoka kuonewa, yaani umefika mahali liwalo na liwe.
Na liwe ya.
Yaani kama Mbosso alivyoimba liwalo na liwe, leo namtangaza.
Yeah. Yeah, basi hivyo hivyo.
Hataki ushauri. Sasa ndicho ambacho kinatokea pengine kwa mtu mwingine ambaye aidha amehifadhi uchungu moyoni ama hakupendi wewe mfaume.
Yes, yeah, kweli ya. Yeah. Yeah.
Yaani mimi sikupendi tu.
Ndio.
Kwa hiyo nitafanya chochote.
Yeah. Yeah. Hata mkiniua sawa tu.
Fresh.
Na leo nilikwambia kwamba hata Kenya si ndio hivyo, nilikwambia Kenya.
Ndio.
Yeah. Kina Eric Omondi na wananchi ambao wanaingia huko raiani, vyote viwe.
Sasa wameshapanda kubandua bango lile la Ruto na First Lady.
Yeah. Yeah.
Toa chana chana huko.
Nice. Wamefanya uhaini hao.
Sasa
Au Kenya inakuwa haihusu hiyo Kenya.
itakuwa inahusu. Nitajaribu hapa kuangalia kumtafuta Hakim Barnaba Mwangi atueleze ili limekaaje kisheria.
Sawa. Kwa hiyo ndio maana nasema mimi hivi vitu vinavyoshughulikiwa vishughulikiwe kwa uwiano sawa. Na hata yule anayesema huyu ni wa huko. Mula vizuri hapa, mnamchagua huyu ni wa huko. Maana huyo mtu akija kupata nchi atakuja kumfukuza huyo, atamwambia rudi kwenu huko huko. Si ndio kwa tafsiri hiyo sasa? Kama mtu anachana picha, hiyo sheria inasema kwamba sasa huyu angekuwa naye karibu angemchana kabisa huyu.
Ndio.
Maana ameshakaribia uhaini. Kwa hata yule ambaye anasema huyu ni wa Mbagala, inaonekana mtu akija kuchukua nchi atamwambia rudi kwenu Mbagala. Hatukutaki kabisa huku kwetu sisi wewe.
Haya.
Ndio mlole, rudi kwenu Mbagala. Naye ameshakaribia vitu vya namna hiyo. Kwa nafikiri tuone.
Okay. Nimeona machifu wa kule Rorya pia wanasema kwamba zimeibuka kauli mbalimbali za kisiasa kuhusiana na viongozi ambao wako madarakani.
Yeah. Ndio.
Kwa kama wao kama machifu hawaruhusu hivyo vitu, na kama watu wanataka kuongea basi ni afadhali kama wakaongelee maeneo mengine ama wasiongee kabisa, ila kwao Rorya hawataki kusikia watu kama hao.
Yeah. Yeah. Yes. Kwa sababu Tanzania taifa la amani, utulivu, watu wake wasikivu, wanaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo ukileta vitu vingine, vitu vya uchonganishi, uchochezi, vinakuwa vinaleta ghasia katika nchi yetu. Tusubiri tuone watafikia wapi bwana huyu mkuu wa mkoa wa Mbeya. Anaitwa nani?
Homera.
Bwana Homera, tuone atafikia wapi na vyombo vyake vya ulinzi na usalama.
Kwa kesi huyo kijana, atamfunga jela, umesema nini?
Atahukumiwa kwa mujibu wa sheria ya kifungu ambacho kimeainishwa hapa.
Yeah, okay, sawa.
Ndio, jinai.
Na wengine wawe mfano. Sasa liko swala ambalo Mwananchi wanazungumza, chimbuko la viongozi wabovu. Ndio Bwana Hamdun alizungumza nadhani juzi, kama si juzi si ni jana, alizungumza na vyombo vya habari.
Ndio.
Alikuwa akizungumza na vyombo vya habari akawa anatoa pia tathmini vile ambavyo amejitayarisha kuelekea kwenye chaguzi serikali za mitaa, uchaguzi mkuu pia, na kazi ambayo waandishi wa habari wanatakiwa kuifanya. Lakini sasa Mwananchi wanaonesha chimbuko la viongozi wabovu. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU nchini Tanzania imetaja aina za rushwa zinazoongoza kwenye chaguzi mbalimbali nchini na kusababisha kupatikana kwa viongozi wabovu na wasio na maadili.
Aha.
Viongozi wabovu na wasio na maadili. Nimekuwa nakwambia siku zote Dora, sisi katika Uislamu tuna vile ambavyo walipatikana viongozi ambao wanaongoza Waislamu.
Ndio.
Hakupatikana si kwa kupiga kura.
Ilikuwaje?
Kama sisi mnapiga eti kura tunamchagua kiongozi. Miongoni mwenu aliye kiongozi anaonekana. Si tuko mimi na wewe hapa watatu hapa, mimi tuko wewe, mimi Ahazi na wewe.
Ndio sasa. Yeah.
Miongoni mwetu sisi hapa kiongozi anaonekana kwa matendo yake, uwajibikaji wake, uzalendo wake na vitu kama vile.
Ya maoni
Kwa hiyo mkikaa pale mkisema jamani anafaa kiongozi, kwa kweli tu fulani anaonekana.
sasa wengine nyota ni ya punda baba.
Kwa hiyo vyote vinakwenda sambamba hivyo hivyo.
Yaani mwingine umekataliwa tu.
Kama ndo una nyota ya punda basi ndo hiyo ndo tayari umeshakosa CV yako kwa kiongozi naturally. Umeelewa eh? Lakini yeah, yes, okay.
Iko kwa sababu mwingine akiwa tu pale, yani akiwa tu pale. Yaani hajafanya chochote, lakini akiwa tu pale, yani ana sifa za kuwa kiongozi.
Yeah. Bas. Ndo hivyo ambavyo inapasa kuwa.
Hasa wengine mpaka mnisikilize ndio napaswa kuwa kiongozi. Sema wakati unazungumza hapo kuhusiana na swala zima la rushwa, ukipanda magari kwa mfano, utaona kuna ule ujumbe kutoka LATRA ulioandika kwamba rushwa ni chanzo cha mabaya yote yanayotokea na nini sijui, kwamba okay, umejaza abiria mnakaushwa kidogo kwamba tulia, si unajua sasa hivi wanafunzi wanaenda shule, kwa hiyo lazima tujaze.
Yeah. Okay. Ndio. Yeah. Okay. Yeah.
Dereva anaenda mwendo kasi, akija mkiulizwa kwamba dereva anakimbia, hapana, yani anaenda mwendo wa kawaida.
Okay. Yeah, kwa kula rushwa hapo.
Mtajua sijui umepunguziwa nauli.
Sasa mataifa yanavyokwenda katika uchaguzi, tunazungumza swala la rushwa.
Ndio.
Mataifa yanavyokwenda katika chaguzi, changamoto zilizoko, viongozi wanapatikana kwa misingi ya rushwa. Wenye fedha wanahonga wasio na fedha, wanahonga mifumo, wanahonga kila kitu, alafu ile vile mifumo wale watu wanawapa wale watu uongozi kwa sababu ya rushwa ya fedha. Mwisho wa siku sio kiongozi sahihi anayekwenda kupatikana, ila tunakwenda kumpata mtu ambaye alitokana pengine na nini na fedha zake. Sasa huyo tarajieni kuwapeleka mrama katika maisha yenu.
Lakini hilo si kosa la wapiga kura, si ndio?
Sasa ndio itategemea. Unaweza ukawa masikini lakini ukawa na kuona hatima yako bora ya kesho, ukasema bora nife kwa ajili ya kizazi changu cha kesho. Lakini upande wa pili pia wanaosababisha wewe umaskini, wanakusababishia wewe kuwa maskini, ndio watakuja watalaumiwa. Kwa maana serikali zilizoko madarakani zinatakiwa zipiganie sisi tusiwe na hali ngumu za kimaisha, ili tusiwachague viongozi kwa misingi ya rushwa. Kwa hiyo kuta Bwana Hamduni hapa yanaweza akasema jamani, msije huko tutaangalia rushwa tutafanyaje na nini, lakini utakuta pengine serikali haijasababisha Watanzania kutokufanya nini, kutokuikataa rushwa, kwa sababu pengine imesababisha hali ngumu ya maisha, umaskini uliokithiri na vitu kama vile. Lakini kama Watanzania tupo katika hali nzuri, pengine kama inawezekana, na tumewekwa katika maadili mazuri ya kukataa kabisa rushwa, Tutakataa rushwa hata kama sisi ni maskini.
Sasa
Mtu akija na fedha zetu tunaomba sisi hatutaki fedha zako.
Sisi viongozi tunaletewa. Kwa mfano unafahamu kwamba mchakato wa viongozi unapita kwanza huko kwenye vyama vyao, si ndio?
Ndio.
Wao ndio wana uwezo wa kusimamisha mgombea.
Okay.
Sasa sisi tunajuaje huko waliko kama amepitishwa na rushwa? Sisi tumewekewa hapa, haya Mfaume Pastori huyu hapa, Dora huyu hapa.
Yeah.
Chagueni mnayemtaka. Na saa nyingine mnaletewa tu mmoja.
Maadili sasa. Sasa huko ndo tunakwenda kwenye maadili. Sasa huu ni mfumo ambao wametutengenezea hao wenye vyama vyao, ambao ndo sasa pengine mabadiliko ya katiba yanatakiwa. Tuondoke kwenye hiyo mifumo. Nashukuru sasa hivi kidogo hata CCM kama vile wamejirekebisha kidogo. Nimesikia kwa sababu wenyewe hawataki mambo ya wajumbe sasa hivi.
Hawataki wajumbe.
Mambo ya wajumbe, kwa sababu wajumbe ndio waga wanakuja kufanyaje? Wanakuja kusababisha kupewa hongo na mtu tu anazunguka pale anapa fedha wanampitisha.
Anamwaga. Nasikia amemwaga mpunga.
Amemwaga mpunga hivi maisha yanakwenda. Kwa hiyo kuna mifumo kama nayo ikija kuondoka hiyo mifumo pia tutakuja kupata viongozi ambao wazuri.
Kumbe watu wana hela za kumwaga. Kwa sijui.
Maadili pia hata huko kama ni wajumbe, kama ni kamati kuu, sijui ni nani ambaye anapitisha, pia wanakaa wanaangalia mtu bwana huyu anatustahili, ana maadili mazuri, sio mwizi.
Lakini
akija hata kuja kutufanyia kujilimbikizia mali au na vitu kama hivyo.
Kumbuka huko kwenye vyama wanasema kwamba mtu ambaye wanamsimamisha ni lazima awe na uwezo.
Yeah.
Kwa sababu kuna mambo mawili.
Yeah.
Jambo la kwanza ni kwamba awe na uwezo ili asije akarubuniwa na mtu mwingine kwenye hilo eneo ambalo anagombea yeye nafasi, kwamba labda mradi upitishwe na mtu ana hela, kwa hiyo atakuja Mfaume, bwana huu tupitishe hapa.
Lakini hayo ni maneno tu ya hao viongozi.
Hawafanyi kweli?
Hawafanyi kweli. Ndio maana unaona, nimeona, ndio maana unaona kwa mfano, nimeona rais wa Morocco amekuwa na gumzo juzi, kamteua mwanae kuwa sehemu ya watu wa serikali.
Sasa ili wewe unashangaa Afrika?
Unaona vile ambavyo Rwanda, sijui Buru wapi Uganda, sijui.
Ndio.
Watoto wanaandaliwa.
Ndio.
Na maeneo mengine pia, sijui kama Tanzania ipo hivyo.
Hapana.
Tanzania haipo hivyo.
Haiko.
Sasa wako watu ambao ni wazuri kabisa. Waadilifu, wachapakazi, ukiangalia kwenye CV zao. Nashukuru sasa hivi Tanzania wanataka wajirekebishe. Naona tu kuna wadau wanashauri kwamba sasa hivi hata kama ajira hizi tusiangalie diploma, degree, sijui nini. Tukuangalie kwanza kwa utendaji wako wewe.
Sasa mtaniangalia wapi na ndio mnanifanyia interview?
Unataka kazi, interview yako ni kuja kutenda.
Wakati natenda hivyo, wakati natenda mtanilipa.
Vyeti vinakaa pembeni pale kwanza. Sasa ndio tutaangalia sisi tuweka mifumo. Kama utakuwa unatenda kwanza tunakuona tunafanyaje, au tutaanza kukupa mshahara kidogo kwanza tuone maeneo gani ya.
Katika maeneo gani. Ukiangalia hapa kuna chakula, kuna fedha, kuna kinywaji.
Ndio. Yes. Ndio.
Ogopa sana ukiwa na njaa.
Maeneo haya.
Yaani ukiwa na njaa alafu ukiwa na uhitaji,
Yeah. Amake ndo mnapikiwa ubwabwa.
unaweza ukafanya kitu chochote ambacho baadaye kuna wakati wewe mwenyewe utasema hivi, kwa nini imetokea? Kwa nini nimefanya?
Nilifanya hivi.
Lakini ndio ushafanya. Njaa mbaya.
Ndo maskini huo.
Ndio.
Aise. Na pombe ndo vilabuni mnakwenda kumwa wape wanywe walewe hao.
Wawekee, zungusha meza, zungusha.
Wakitoka pa Mfaume Pastori oje.
Sasa ndio.
Mfaume Pastori miaka 5 tena. Anatufaa sisi huyu.
Apite peke yake bila kupingwa.
Zikija kuisha pombe, hivi ndio nilimchagua Mfaume Pastori?
Sasa atakapoanza kutenda ndio utajua kwamba imekuwaje, kwa sababu kuna hata wajumbe au wajumbe waliokuwa wanatajwa wananchi, kuna wakati wanasema yani tangu tumemchagua hajawahi hata kukaa na sisi.
Yeah. Okay. Yeah. Too late now to apologize.
Sasa yeye anakuwa anafikiria zile fedha ambazo alifanyaje? Aligawa zile, unafikiri zitarudije?
Yeah. Askini.
Lazima zirudi.
Sasa haya mambo matatu ambayo yamezungumzwa na bwana wa TAKUKURU,
Ndio.
mimi nafikiri wananchi waangalie tunapokwenda katika masuala ya chaguzi, waangalie viongozi wana, yani haijalishi sisi tuko na shida zetu kiasi gani. Haijalishi sijui mifuko ya simenti, sijui yani sijui mbolea haipatikani, sijui mafuta yamepanda bei, sijui sukari haieleweki. Kuwa mzalendo, akija kiongozi na fedha mumuangalie, muone hafai. Akija kiongozi anawapikia ubwabwa, mnakaa pale mnasubiria kusiku kufanya nini kampeni, mwambieni hafai. Akija kiongozi kule kwenu, hata kama anawapa bia, anawapa vilabuni, kwa anamwaga fedha mnywe mlewe, mwambieni hafai katika masuala ya chaguzi.
Sasa mimi nina njaa, mimi nina njaa, mimi nina njaa.
Mfaume, nitakuelewa uniambie nisiangalie wakati unajua kabisa maisha yangu mimi. Hivi nikipewa 500,000.
Yes.
Unafikiri sitapokea? Njaa mbaya. Asikuhamasishe upokee, najaribu kuangalia mazingira.
Ayo, maskini huu, maskini huu utaisha lini? Masauni aibukia madai ya utekaji, Lema ataka kauli ya Mheshimiwa Rais.
Lema kaandika.
Ndio.
Kazi ya rais sio kutoa michango kwa ajili ya matibabu ya watu wanaotekwa. Yeye ni amiri jeshi mkuu.
Yeah.
Anapaswa kulinda na kusimamia usalama wa kila mmoja wetu.
Okay.
Watu wanatekwa kwa kasi kubwa sasa kuliko wakati wowote.
Ndio.
Nitaziita familia nyumbani Arusha za watu wote wenye matatizo haya.
Yeah.
Tayari nimeunda kamati ya uratibu. Ngoja nimalize ziara. Rais anapaswa kuchukua hatua kali, vinginevyo mambo haya yana mkono wa serikali yake. Nchi gani hii mtu unatembea kama panya? Rais anapaswa kuona hili kabla hajaambiwa na yeyote, vinginevyo ni kumsaidia mbele ya jamii kimkakati.
Lema anatukumbusha miaka hiyo watu wanatoa fedha, kiongozi anatoa fedha tu. Hizi fedha unatoa wapi? Unapo na nchi.
Aya, anazungumzia swala hili la utekaji.
Matibabu ndio hivyo. Lakini vitu vingine ni utu tu. Kama Mheshimiwa Rais akiamua yeye, kwa sababu Mheshimiwa Rais Zitto kasema rais kaamua yeye. Kama yeye atamsaidia yule bwana. Kwa hiyo mwenyewe pia Mheshimiwa Rais ana sehemu yake ya utu. Ana sehemu yake tu yeye ya nini?
Sasa Yeye anataka asimame kama amiri jeshi mkuu.
Ndio kuna wakati anasimama kama amiri jeshi mkuu, kuna wakati anakuja anasimama kama yeye Mama Samia.
Lakini hii ya kusimama yeye kama amiri jeshi mkuu si hatua ya mwisho kabisa, na ndio maana pengine Masauni ametoka kuzungumza.
Lakini hiyo pia inakuwa na maslahi ya mapana kwa wote, sio maslahi tu mapana kwa Steve peke yake. Maana akisimama akitoka kama amiri jeshi mkuu, maana yake inakuwa ni na hata mimi na wewe pia kesho naweza nikitoka hapa nistekwe. Itanisaidia hata mimi pengine nikawa nistekwe.
Yeah.
Sasa akisimama pengine kule kama yeye kidogo inakuwa labda pengine ndio msingi wa Lema unakuwa namna hiyo.
Sasa unataka kuniambia kwamba kwenye hiki ambacho amekizungumza Lema kwamba nitaziita familia nyumbani Arusha za watu wote wenye matatizo kama haya.
Ndio.
Ni anasema kwamba vinginevyo ni kumsaidia mbele ya jamii kimkakati. Kwa hiyo inaweza ikawa njia moja ya kumsaidia Mheshimiwa Rais.
Ni kama vile ambavyo ipo Kenya. Watu wameamua wanaingia barabarani, alafu mwisho wa siku rais anasema hii kitu hapana. Ni moja njia mojawapo, kwa sababu Lema anasema ni kweli kama mimi nilimagine. Nikasema kweli ikitokea kweli huyu bwana anasema wote waliotekwa ndugu zao waje, wakaenda pale wakasema tunaanza safari kuelekea kwa Mheshimiwa Rais Ikulu. Unafikiri itakuwaje?
Wanaenda Ikulu.
Sika umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo watafanyaje? Watakwenda Ikulu. Na waende na mabango, tunataka ndugu zetu, tunataka ndugu zetu. Kuna watu watakosa watu wa kuunga mkono.
Sijajua kwa huanzisha nyingine.
Safari moja huanzisha nyingine.
Lakini unakumbuka wakati Makonda anafanya ziara wakati ule ni mwenezi.
Ndio.
Alipita maeneo ya kule Manyara nafikiri.
Okay.
Angalia watu ambao walikuwa wanaeleza vijana wao wamepotea.
Yes.
Sijui walichukuliwa na polisi.
Hey, watu wanafukuzwa kwenye vituo vya polisi, toka toka toka.
Yeah.
Yes, yeah.
Kwa hiyo pengine ni vitu kama hivyo. Inawezekana polisi kweli wana operation zao.
Ndio.
Labda za chini kwa chini. Operation nyingine zinaitwa sio operation nini.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana wanachukua watu labda kimya kimya wakawahoji bila taarifa. Wana mbinu nyingi.
Na wakati mwingine ndio sheria zinawafanya zinawataka wachukue watu kimya kimya.
Ndio. Sasa wewe nafanya uchunguzi afu nikuchukue kwa sauti alafu iwaje? Kuharibu ushahidi.
Na wanakubeba kwa nguvu.
Eh?
Na wanakubeba kwa nguvu.
Wanakuchukua.
Hawakubebi kwa nguvu.
Wanakuchukua.
Yeah. Wanakuambia twende ukatusaidie.
Ndio.
Alafu utakuja kutafuta wakukuti huko alikokupeleka.
Sasa baada ya kuchukuliwa hilo ni hatua nyingine inayofuata. Yeah.
Hatari kweli. Au huko alikokupeleka wanakuta umetupa kwenye maji Ziwa Victoria, unaelea umeshakufa.
Kwa ndio maana Lema anajaribu pia kutahadharisha kwamba isije sasa watu wakaendelea kusema kwamba haya mambo yana mkono wa serikali ndani yake.
Yeah.
Kwa sababu nikwambia jana kwamba vituo vya polisi wanahusishwa kwa sababu kesi ya Sativa kwa mfano, Inaelezwa kwamba alipelekwa Oysterbay, akatoka Oysterbay akapelekwa Arusha, akapeleka Arusha ndo akapelekwa wapi?
Ndio. Yeah.
Katavi. Huko Katavi ndo kaokotwa. Sasa
Na hiyo yasiyo manake ni sasa na huko nadhani huko kusini kama sio Geita manake ni Mara. Ambao kuna kijana pia na yeye alikuwa tu anafanya shughuli zake, mvuvi, wamekwenda polisi doria usiku, wamemkamata, wamesema wanakwenda naye kituoni. Wamefika kituoni, kijana mara amekuta yuko zahanati.
I say.
Mara zahanati amekuta yuko kwenye ziwa Victoria. Sasa nyinyi mlimchukua katoka nyumbani kaenda sijui polisi.
Yaani alitoka zahanati akapelekwa Ziwa Victoria.
Polisi kakutwa zahanati. Zahanati kakutwa ziwa Victoria anaelea amekufa. Sasa ndio vitu vya namna hiyo. Baba familia kasema sisi tunagoma kuzika. Ikabidi anapishia kwa mausidi waweze kuingilia pale. Oh jamani, nyinyi fanyeni tu tuzikeni tuna hii na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo haya ndio maana tunasema serikali zetu zinatoka mapema, zinazungumza mapema, zinaweka mambo sawa na matendo kama yanakuwa hayakubaliki.
Okay. No.
Yes, kwa hiyo iko namna hiyo. Masauni ile kuifanya kazi vizuri na hawaeleze vizuri majibu ya watu ya kueleweka ya kutosha, watu wasiwe na hizo kasumba kasumba nyingi.
Ameshasema lakini.
Vita ya kodi kitanzi TRA, mchezo mchafu wa wafanyabiashara, watumishi, sheria na ubabe katika kudai unavyowatesa vigogo. Mtihani wa msubiri mwenda, wadau wakimpa suluhisho. Kamishna nadhani ambaye sasa hivi kaletwa wa TRA, nilikwambia jana tulizungumza pia kama vitu namna gani, kinga kwa tulibashiri sifa zake huyu bwana anaonekana kule ameweza kuishi vizuri na wafanyabiashara,
Ndio. Aha.
amekuwa ni rafiki wa wafanyabiashara.
Wafanya biashara. Okay.
Kwa hiyo kafanya vizuri sana kule Zanzibar. Kwa hiyo kaonekana sasa huyu kumbe anastahili kuja na bara. Sasa sijui huku ni bara, huku inaonekana watu hawaishi vizuri na wafanyabiashara.
Huko kukubwa huko. Sasa tunaona hapa limeandikwa kwamba mchezo mchafu wa wafanyabiashara, watumishi, sheria na ubabe katika kudai unavyowatesa vigogo, mtihani wa msubiri mwenda.
Yeah.
Kwa maana yake hapa kuna wafanyabiashara wenyewe, kuna mchezo wanacheza, kuna watumishi wanaohusika wana michezo yao.
Ndio. Okay. Wana michezo yao. Yeah.
Sheria pia, kama unakumbuka kamishna alizungumza, sheria pia inawezekana sio rafiki ama zimekuja ndio hivyo kimya kimya, lakini pia ubabe, kikosi kazi.
Ndio. Okay. Yeah. Yeah, ubabe ya kinapita tunaambia nini? Funga funga funga.
Yeah, naona hapa kuna nukuu ya Dr.
Yeah.
Rogers inasema ili kuongeza wigo wa kodi lazima kuwezesha na kuongeza sekta za uzalishaji.
Yeah.
Kibarua chake ni namna ya kuongeza wigo wa walipa kodi, hatua itakayopunguza malalamiko ya watu wanaodai kuwa kodi na ushuru vipo juu. Sasa ukiangalia katika wale wananchi wa Tanzania milioni 60, ukipewa idadi ya watu wanaolipa kodi, Mfaume mwenyewe unaweza kusema
Ndio. Yeah. Unachoka.
wengine wanafanya nini? Yaani kwa nini hawalipi kodi? Kwa hiyo kuna wimbi kubwa la watu wasiolipa kodi.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo hii wameshauri watu wengi sana jamani, ni lazima kuwezesha na kuongeza sekta za uzalishaji.
Yeah.
Maanake ndo tulikuwa tunakuja kwenye Tanzania viwanda huku.
Tanzania viwanda.
Ndo tulikuwa tunakuja kwenye Tanzania viwanda.
Okay.
Mkiwezesha watu kuongeza uzalishaji, maana ndio wanafanya shughuli zao za uzalishaji viwanda, wanafanyaje hivyo hivyo. Kila mtu yuko na shughuli anafanya hivyo yani.
Okay.
Itawasaidia kuto kumwangalia kila siku pastori tu pastori mpaka anafunga duka lake, unamwangalia yeye tu. Ni kukosa mbinu.
Sasa tunakuangalia wewe mwenyewe unaolipa kodi. Kama ni milioni 20 wanalipa kodi, manake lazima tuhakikishe hao sasa. Unajua ng'ombe wanasema unamkamua maziwa mpaka anatoka damu. Unakamua kabisa unamaliza.
Yes. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ataja siri ya mvuto wa maonesho ya Sabasaba.
Safi.
Yes, amesema umechangiwa na serikali kusimamia misingi imara na thabiti kwenye kujenga uchumi jumuishi na shindani kwenye nyanja mbalimbali.
Ndio. Na. Safi.
Safi. Kusimamia misingi imara na thabiti kwenye kujenga uchumi. Manake tukizungumzia misingi imara na thabiti katika kujenga uchumi, manake ni pamoja na kuruhusu mazingira mazuri ya uwekezaji.
Ndio. Ndio maana amesema Tanzania ni sehemu salama ya kuwekeza. Ya ndio.
Yeah.
Miradi ya kimkakati inakamilishwa vizuri kabisa kabisa. Nimefurahi kabisa, naona pia nasikia kila kitu kwamba Disemba nasikia Kigongo Busisi itakuwa iko inafanya kazi.
Aha.
Yeah.
Ndio daraja watakaokuwa wanalipia.
Kigongo kule nadhani itakuwa iko namna hiyo.